Ukiona ishara hizi sita, tambua Mungu anakufungulia ukurasa mpya wa maisha yako. Asilimia kubwa ya watu wamekuwa wakijiuliza, je, ni ishara zipi zinazoonyesha kuwa Mungu anawaingiza katika msimu mpya wa maisha? Na wengi wameishia pasina majibu yote. Leo nimekuandalia somo hili zuri sana. Kuna mambo mengi ya kujifunza. Kabla hatujaendelea, nisiwe mchoyo wa shukrani. Napenda kuwashukuru watu wote mlio subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Hakika ninyi ni watu wa muhimu na wa thamani sana kwetu. Tunawaombea kwa Mungu awalinde, awatunze na awafanikishe kwenye kila jambo ambalo mnalifanya. Lakini pia kama wewe ndo mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi na bado huja subscribe, basi nikupe pole, kwa sababu watu wote makini na wanaopenda kujifunza tayari wamesha subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Ili nawe uwe miongoni mwa watu makini na wanaopenda kujifunza, basi hakikisha una subscribe kisha unabonyeza kitufe cha alama kengele. Kwa kufanya hivyo, utakuwa miongoni mwa watu makini na wanaopenda kujifunza. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Twende moja kwa moja tukaangalie. Ukiona ishara hizi sita, tambua Mungu anakufungulia ukurasa mpya wa maisha yako. Namba 1, kuongezeka kwa upinzani kusikokuwa kwa kawaida. Upinzani mara nyingi huthibitisha kuwa uko kwenye ukingo wa mabadiliko. Ukisoma Biblia utaona kabla ya taifa la Israeli kuingia katika nchi ya ahadi, walikutana na majitu na miji yenye ngome. Ukisoma kitabu cha Hesabu sura ya 13 na mstari wa 28 imeandikwa nukuu, lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari na miji yao ina maboma, nayo ni mikubwa sana, na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko. Tunaanza kuona ishara mojawapo ambayo inaonyesha Mungu anakufungulia ukurasa mpya wa maisha yako ni kuongezeka kwa upinzani kusikokuwa kwa kawaida. Utashangaa upinzani unaanza kuinuka kwenye maisha yako. Yamkini inaweza kuwa ni kwenye kazi, kwenye mahusiano, kwenye biashara na kadhalika. Ukianza kuona upinzani unaongezeka, ukianza kuona upinzani unaongezeka kusikokuwa kwa kawaida, hii ni ishara mojawapo ambayo inaonyesha kuwa Mungu anakufungulia ukurasa mpya wa maisha yako. Siku zote Mungu akiwa anakuingiza kwenye msimu mpya, maadui zako wanaweza wakaanza kuinua upinzani dhidi yako. Kwa hiyo ukiona upinzani unainuka, hutakiwi kukata tamaa wala hautakiwi kulia kabisa, bali unatakiwa usimame na kuendelea kusonga mbele. Kwa hiyo ishara namba 1 ambayo ukiona kwenye maisha yako, basi unatakiwa utambue kuwa unaingia kwenye ukurasa mpya wa maisha yako, kuongezeka kwa upinzani kusikokuwa kwa kawaida. Lakini ishara namba 2, Mungu kuanza kukuinulia watu kwa ajili ya maisha yako. Mungu anapotaka kukufungulia ukurasa wako mpya, ataanza kuleta watu wapya katika maisha yako ambao watakushika mkono na kukusaidia. Utaanza kuona Mungu akitaka kuingiza au kufungua ukurasa mpya wa maisha yako, ataanza kukuinulia watu ambao hukuwatarajia. Utaanza kuona Mungu ataanza kuinua watu kwa ajili yako. Watu wataanza kuinuliwa na Mungu kwa ajili yako, kwa ajili ya kukuvuta, kwa ajili ya kushika mkono, mpaka wewe utaanza kushangaa. Mungu ataanza kufungua connection za ajabu kwenye maisha yako. Mungu akitaka kuingiza kwenye msimu mpya, Mungu akitaka kuingiza kwenye msimu mpya wa maisha yako, msimu mpya wa biashara yako, msimu mpya wa kazi yako, Mungu ataanza kukufungulia vitu mpaka wewe utaanza kushangaa. Mungu ataanza kuwainua watu mpaka utakuwa unajiuliza watu hao wametoka wapi. Lakini Mungu kwa sababu anataka kuingiza kwenye ukurasa mpya wa maisha yako, ataanza kuwainua watu ambao watakushika mkono, watu ambao watakuinua, watu ambao watakusupport mpaka wewe unaweza kuwa unashangaa. Yamkini kuna jambo unataka kufanya, kuna sehemu unataka ufike. Mungu ataanza kuwainua, na Mungu anapotaka kukuingiza kwenye msimu mpya wa maisha yako, ataanza kuwainua watu ambao watakuwa pamoja na wewe, watu ambao watakuvusha, watu ambao watakuinua kwa mali zao, watakuvusha kimawazo, watakushauri, watu ambao watakuinua sana. Hii ukiona ishara hii, basi unatakiwa utambue kuwa Mungu anafungua ukurasa mpya wa maisha yako. Lakini ishara ya tatu ambayo inaonyesha kuwa Mungu anafungua ukurasa mpya wa maisha yako, Mungu kuanza kukutenga mbali na watu au mahusiano yasiyofaa. Kabla Mungu hajamuinua Abraham juu zaidi, alimtenga na Lutu. Hii ni ishara ya tatu na ya msingi sana. Mungu ataanza kukutenga mbali na watu au mahusiano yasiyo sahihi. Mungu anaanza kutenga.
Wale watu yamkini walikuwa kwa karibu yako. Kuna watu ili Mungu anapotaka kufungua ukurasa mpya wa maisha yako, lazima akutenge nao. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 13 na mstari wa 14 imeandikwa nukuu, Bwana akamwambia Abrahamu alipokwisha kutengana na Lutu. Kwa hiyo Mungu anapotaka kuingiza kwenye msimu mpya wa baraka zako, Mungu anapotaka kuingiza kwenye msimu mpya wa maisha yako, kuna watu wataanza kutenga nao. Kuna watu ambao utashangaa ghafla, kuna watu ulikuwa nao karibu, lakini Mungu anapotaka kukuingiza kwenye msimu mpya ataanza kukutenga na wale watu, wale watu ambao ulizoea kuwa nao, wale watu ambao ulizoea kuwa karibu nao, Mungu ataanza kukutenga nao. Kwa hiyo Mungu anapoondoa watu fulani au mahusiano fulani kwenye maisha yako, ni maandalizi ya kukuinua. Kuna watu ili Mungu akuinue lazima akutenge nao. Ukisoma Biblia utaona Abraham, Mungu akamtenga Abraham na Lutu. Baada ya Abraham na Lutu kutengana, Abraham akaisikia sauti ya Mungu. Kuna watu wakiendelea kubakia kwenye maisha yako, huwezi kuisikia sauti ya Mungu, huwezi kuingia kwenye msimu mpya, huwezi kuona mabadiliko kwa sababu wale watu wako karibu yako. Kwa hiyo Mungu anapotaka kuingiza kwenye msimu mpya wa maisha yako, ataanza kukutenga na watu, ataanza kutenga kwenye maeneo yasiyofaa, anaanza kutenga na watu wasiofaa, anawaondoa kwenye maisha yako. Kwa hiyo huu ni muda ambao hutakiwi kuumia. Watu wanapoanza kuondoka kwenye maisha yako, Mungu anapoanza kukutenga na watu kwenye maisha yako, hutakiwi kuanza kunung'unika, hutakiwi kuanza kulalamika, bali unatakiwa umshukuru Mungu na uendelee kusonga mbele, kwa sababu Mungu akitaka kukuingiza kwenye msimu mpya lazima ataanza kukutenga na watu. Lakini ishara ya nne ambayo inaonyesha Mungu anafungua ukurasa mpya, anafungua ukurasa mpya wa maisha yako, Mungu kuachilia neema isiyo ya kawaida na kukufungulia milango. Hii ni ishara ya msingi sana ambayo ukiona basi unatakiwa utambue kuwa Mungu anakuingiza kwenye ukurasa mpya wa maisha yako. Mungu kuachilia neema isiyo ya kawaida na kukufungulia milango. Mungu anaachilia neema isiyo kawaida kwenye maisha yako, kwenye biashara, kwenye kazi. Mungu anaanza kufungua milango. Vile vitu ambavyo ulikuwa huwezi kuvipata, unashangaa unaanza kuvipata. Ukisoma Biblia utaona Esther ghafla alipata kibali kwa mfalme na kumweka mahali pa kuokoa watu wake. Ukisoma kwenye kitabu cha Esther sura ya 2 na mstari wa 17 imeandikwa nukuu, mfalme akampenda Esther kuliko wanawake wote, naye akapata neema na kibali machoni pake kuliko mabikira wote. Basi akamtia taji ya kifalme kichwani pake, akamfanya awe malkia badala ya Vashti. Unaweza kuona Esther alipata kibali. Kwa hiyo ishara mojawapo ya kuwa Mungu anafungua kurasa mpya wa maisha yako, Mungu anaachilia neema isiyo ya kawaida na kukufungulia milango. Kwa hiyo utaanza kuona upendeleo. Siku zote upendeleo ni ishara ya kimungu ya kuingia katika msimu mpya. Upendeleo ni ishara ya kimungu ya kuingia katika msimu mpya. Kuanza kuona milango ikifunguka katika maisha yako huashiria Mungu anakuingiza katika msimu mpya wa maisha yako. Ukianza kuona milango inaanza kufunguka, tenda zinaanza kufunguka kwenye maisha yako, fursa zinaanza kufunguka kwenye maisha yako, ni ishara kuwa Mungu anakuingiza kwenye msimu mpya wa maisha yako. Lakini ishara namba 5, Mungu kuanza kukuthibitishia kupitia watumishi na manabii wake. Mungu kuanza kukuthibitishia kupitia watumishi wake na manabii wake. Ukisoma Biblia utaona Samueli alimtia mafuta Daudi kabla hajaingia kwenye hatima yake. Ukisoma kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 16 na mstari wa 13 imeandikwa nukuu, ndipo Samueli akaitoa pembe yenye mafuta akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Unaanza kuona Mungu anaanza kukuthibitishia kupitia watumishi wake. Watumishi wa Mungu wanaanza kutamka. Mtumishi wa Mungu akiongea kwambia utafika mbali, Mungu anaanza kukuthibitishia kupitia watumishi wake au manabii zake. Hii ni ishara mojawapo ambayo inaonyesha kuwa unaingia kwenye msimu mpya. Mungu anaanza kukuthibitishia kupitia watumishi wake. Kwa hiyo wakati mwingine Mungu anaweza pia kukuthibitishia kwa njia ya ndoto au kwa njia ya ndoto au maono. Ukuta umelala, Mungu anaanza kukuthibitishia kuwa unaingia kwenye msimu mpya. Unaweza ukajiona kwenye ndoto unafanya mtihani na mtihani ule unaufaulu. Unajiona unapanda mlima na unafika kwenye kilele cha mlima. Unajiona unavishwa ile kofia ya kifalme. Hii ni zote ni Mungu anaweza kuthibitishia kwa njia ya ndoto. Hii ni ishara ambazo zinaonyesha kuwa Mungu anafungua ukurasa mpya wa maisha yako. Kwa hiyo nitakuanza kumshukuru Mungu. Lakini ishara namba 6, kupata amani ya kutosha ndani mwako. Ndani mwako unakuwa unasikia kuna amani ya ajabu. Ukisoma kwenye kitabu cha Wafilipi sura ya 4 na mstari wa 7 imeandikwa, Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Kwa hiyo hii ni ishara mojawapo ambayo inaonyesha kuwa Mungu anakuingiza katika msimu mpya, ni kupata amani ya kutosha ndani mwako. Unakuwa na amani ya kutosha mpaka wewe mwenyewe unaweza kuwa unajiuliza, yamkini nje kuna machafuko, lakini ndani mwako unakuwa unasikia kuna amani ya kutosha ajabu, amani ambayo haijatokana na kitu chochote, lakini ndani yako unasikia kuna amani ya ajabu. Ndani mwako unakuwa unasikia kumwadhimisha Mungu. Yamkini mambo hayaendi vizuri, lakini ndani mwako unakuwa unasikia amani ya ajabu, unakuwa unajisikia una nguvu za ajabu. Hii ni ishara ambayo inaonyesha kuwa Mungu anakuingiza katika msimu mpya. Ni matumaini yangu kuna kitu ambacho umejifunza. Ningependa kujua unatufuatilia kutoka mkoa gani au nchi gani. Mungu akubariki sana, lakini pia Mungu akubariki wewe pia utakaotumia muda wako kushare link ya video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Mungu akajibu hitaji la moyo wako. Nakupenda, tukutane kipindi kijacho.